Katika PM Sports News hii leo, Simba yampa mkono kwa heri kiungo Victor Akpan. TFF ya waonya wanaokiuka vifungo, na kimataifa Chelsea yaanza usajili ya msajili mshambuliaji Christopher Nkunku kutoka RB Leipzig ya nchini Ujerumani. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Mwanamichezo wako nitakupeleka katika viwanja vya michezo kuweza kujua yaliyojiri katika michezo kote ulimwenguni siku hii ya leo, na tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo klabu ya Simba imeachana na kiungo wake wa Kinigeria Victor Akpan ikiwa ni mwaka mmoja tu walipofanya usajili wake kutoka Coastal Union ya kule jijini Tanga, ambapo Akpan amecheza Simba kwa nusu msimu tu kabla ya dirisha dogo kuweza kupelekwa kwa mkopo katika klabu ya EF ya kutoka kule Mbarali mkoani Mbeya, na anakuwa mchezaji wa pili kuruhusiwa baada ya winga Mgana Augustine Okrah pia kupewa mkono kwa heri, ambapo taarifa ya Simba imesema na nikinukuu, baada ya kuwa katika kikosi chetu kwa msimu mmoja, Victor Akpan hatakuwa sehemu ya timu yetu katika msimu ujao, imesema taarifa hiyo ya Simba. Mwisho wa kunukuu, ambapo mpaka hivi sasa timu hiyo imefanya kuweza kuambia thank you wachezaji wawili pamoja na baadhi ya watu katika benchi la ufundi. Tuende katika taarifa nyingine ambapo shirikisho la soka Tanzania TFF limewakumbusha wanafamilia ya mpira wa miguu kuacha kushirikiana na wadau ambao wamefungiwa kujishughulisha na masuala ya soka. Katika taarifa iliyotolewa katika mitandao ya kijamii imeeleza zaidi kuwa wadau hao wamefungiwa baada ya kwenda kinyume na katiba, kanuni na taratibu zinazosimamia mpira wa miguu, hivyo ni muhimu kuzingatia marufuku hizo. Aidha, TFF imesema kwamba inaendelea kufuatilia ukiukwaji huo ili kuchukua hatua stahiki na waliofungiwa na kujiweka katika hatari zaidi ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu endapo hawatatumikia adhabu zao kikamilifu. Sasa hili hapa unaweza ukatafakari nani ambaye kafungiwa na bado anajishughulisha na masuala ya soka. Pita pita utapata jibu. Sitaki kuwataja kwa sababu pia taarifa haikumtaja huyo mtu, lakini ukifanya utafiti utagundua nani analengwa katika hilo. Tuende katika taarifa nyingine ambapo timu ya Tanzania ya Olympic maalum ya watu katika mpira wa wavu ambapo imeanza vyema michuano ya Olympic maalum baada ya kuitandika Italia kwa alama 25-10 katika mji wa Berlin nchini Ujerumani, ambapo mashindano hayo yameshafunguliwa tangu siku ya jana. Hatua hiyo ni ya awali, hivyo Tanzania inaweza kufuzu katika hatua ya pili baada ya timu hiyo ya wavu kuweza kuwafunga Italia, ambapo katika mashindano hayo waziri mwenye dhamana michezo Dr. Pindi Chana aliweza kushuhudia timu hizo za Tanzania zikiweza kupata ushindi katika michezo yake, ambapo pia timu ya wanaume ya mpira wa wavu imepoteza kwa pointi 17-16 dhidi ya Botswana, ambapo pia Botswana imefanikiwa kufuzu katika hatua inayofuata. Mtanzania Matiasi Makanyaga amefanikiwa pia kushika nafasi ya tatu katika mbio za mita 800 na hivyo kufuzu katika hatua ya fainali ya mashindano hayo ya Olimpiki maalum kule nchini Ujerumani katika mji wa Berlin. Tuende kimataifa, klabu ya Chelsea imemsajili mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku kutoka RB Leipzig ya Ujerumani kwa ada ya paundi milioni 52, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 alifunga mabao 16 katika mechi 25 za Bundesliga msimu uliopita. Nkunku ambaye amechezea Ufaransa mechi 10 ni mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kocha mpya wa Chelsea Mauricio Pochettino tangu aanze kukabidhiwa mikoba ya timu hiyo mwezi Mei. Kule nchini Ufaransa, Kylian Mbappe alifunga kwa mkwaju wa penalti uliorudiwa wakati Ufaransa ilipoilaza Ugiriki na kudumisha rekodi yao kamili ya kufuzu kwa Euro 2024. Wenyeji walipata mkwaju wa penalti baada ya Konstantinos Mavropanos kumpiga teke la kichwa Antoine Griezmann aliyekuwa ameruka, ambapo kipa aliweza kuokoa mkwaju wa kwanza uliopigwa na Mbappe, lakini walinzi wengine wa Ugiriki walionekana wameingia katika eneo la hatari, hivyo mkwaju huo ukaweza kurudiwa na Mbappe akaweza kufunga kwa mara ya pili. Kumbuka hivi sasa Mbappe ndio ananyemelea zile rekodi za kwenda katika ufungaji wa muda wote baada ya kina Olivier Giroud, Karim Benzema ambaye anashikilia hiyo rekodi, Antoine Griezmann. Mbappe sasa hivi anachipukia katika wafungaji wa muda wote wa nchini Ufaransa. Katika taarifa nyingine ya Steven Gerrard amesema kwamba hatachukua ofa yoyote ya kusimamia timu katika ligi kuu ya soka nchini Saudi Arabia, ambapo kocha huyo wa zamani wa Rangers mwenye umri wa miaka 43 amekuwa hana timu tangu alipotimuliwa na klabu ya Aston Villa mwezi Oktoba. Na nahodha huyo wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya Uingereza Gerrard alipigwa picha nchini Saudi Arabia mapema mwezi Juni, na inasemekana kwamba alipata ofa na klabu ya Al Ettifaq ilimpa ofa kwenda huko, lakini mwenyewe amekanusha.
Hayupo katika mipango ya kufundisha soka kule Saudi Arabia. Tumalize katika tennis ambapo aliyekuwa mchezaji nambari 2 duniani Anett Kontaveit ametangaza kustaafu kucheza tennis kutokana na hali yake ya matatizo ya mgongo. Raia huyo wa Estonia alisema tatizo haliruhusu ama mazoezi ya kiwango kikubwa ama kuendelea kucheza katika mashindano. Akiandika hivyo ameeleza kwamba hii Wimbledon itakuwa mashindano yake ya mwisho ambayo yanapigwa kule nchini Uingereza mwezi Julai. Matokeo bora ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 katika mashindano ya Grand Slam ama mashindano makubwa ya mchezo wa tenisi yalikuwa ni kufika robo finali ya mashindano ya wazi ya Australia mnamo 2020. Tumehitimika hivyo katika PM Sports News, na kama kawaida twende tutaitazame video yetu ya hii leo. Na hapa nakwambia kipaji huwa kinaonekana katika umri sahihi wa huyu kijana ama wa huyu mtoto. Kuna watu wengine watu wazima kabisa hawawezi kufanya kama anachofanya huyu mtoto. Hebu tuangalie kitu gani anafanya huyu hapo. Yes, kama ulivyoweza kuona jezi namba 10 mgongoni, yani yeye ni Messi na anapiga danadana, watu wamemzunguka kama ulivyoweza kuona, mpira haujadondoka, miguu yote anatumia. Umri wake nikimwangalia kama anacheza miaka 4 hivi. Kwa kipaji kinalelewa katika umri kama huo, mtazamaji, na endelea pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTVTZ. Tunakupa taarifa nyingi sana kule, ikiwemo pia burudani, lakini pia usitoke bila kusubscribe kama mara yako ya kwanza unatazama PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka time nyingine, thank you.